Ule mwalija anaipatia.
Akiwa na umri wa miaka 25, Guillaume Mungwakonkwa ni mvulana ambaye wakati huu wa likizo ya masomo ameanzisha kambi ya likizo kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya chekechea, msingi na sekondari, akiwahudumia watoto wenye umri kati ya miaka kuanzia 3 hadi 14. Kila siku tangu saa 2 hadi saa 8 mchana, watoto hawa wanafika hapa ndani ya shule ya kipekee Groupe Scolaire na Baleke ili kumsikiliza Guillaume Mungwakonkwa.
Wakati tuko tunaimba, utaenda na utaitia mkono ya mtu mmoja tu.
Kupitia michezo mbalimbali wanayofanya, kijana huyo anachukua fursa hii ya likizo na kuwafunza umoja, mshikamano, uzalendo na haswa kupambana dhidi ya ubaguzi wa kikabila.
Ninajua mnatoka kwa masomo mbalimbali, mnatoka kwa majamaa mbalimbali, mnatoka kwa quartier mbalimbali na kabila pia mbalimbali. Tunakutana sisi wote hapa. Bakasai bako hapa. Bako. Baluba bako hapa. Banyamulenge bako hapa. Bamushi bako hapa. Bafuliru bako hapa. Alors na Babembe nabo bako hapa. Na bengine. Alors sie wote tuko ndugu.
Kwa michango midogo midogo, kila saa 6 kila mtoto hupokea kikombe cha uji, na baada ya kunywa kila mtoto anasafisha kikombe chake peke yake kwenye bomba kabla ya kupewa muda wa mapumziko na baadaye kuanza tena kucheza.
Kupitia hii mchezo tulijifunza umoja. Maana hawezi patia ndugu yako, kuna saa hawezi patia ndugu yako na ndugu yako anakuhangaisha na unaenda tafuta msaada fasi nyingine.
Nijifunza kuhusu usafi na kuheshimia wazazi na kupenda nchi.
Watoto hao likizoni wanashuhudia kurizika, ila kama inavyoonekana hapa wanakosa viwanja vya michezo na miundombinu halisi, na hapa wanatoa ombi kwa serikali.
Ninaomba watafutie makiwanja juu tunazoea fanya marenio za siku za weekend kilima tunazoea zifanya, tunaomba watafutie makiwanja.
Katika kijiji hiki cha Nyangezi, baadhi ya wazazi wanaeleza kurizika kwa sababu hapo awali watoto wao walitangatanga mitaani bure wakikabiliwa na hatari nyingi.
Kunaweza kuwa watoto wenyewe wanashindikana, lakini unajua wakati watoto wote wako pamoja, wanashikamata pamoja, wanachongoza, wanawaongoza pamoja na hali itakuwa mzuri.
Tangu mnamo mwaka 2019, Guillaume Mungwakonkwa aliunda vuguvugu la elimu kwa vijana linaloitwa Nguvu ajili ya Maendeleo na Mustakabali wa Vijana, kwa kifupi DJPA, akiwa na lengo la kuwekeza ndani ya vijana na kukuza amani na maendeleo endelevu nchini Kongo. Kijana huyu anataka kuungwa mkono katika juhudi zake hizo.